Wanaoipenda sana timu yetu ya Mbeya City. Mnafahamu wakati mnatoka Mwanza ilikuwa wapi au Musoma?
Mwanza.
Wakati mnatoka Mwanza mlipita bungeni.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo ni muendelezo ule ule.
Wale wakongwe.
Wale wakongwe.
Chidebele akuwepo.
Chidebele akuwepo. Sawa, kwa hivyo tumepata bahati ya kutembelewa na yeye na ratiba yake kweli iko tight kabisa kabisa. Na atakuwa na dakika chache kabisa za kuzungumza hapa. Labda pengine nitoe taarifa ya haraka haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla wetu vijana tulikuwa tuna kambi yetu eneo la Block T, lakini kwa sababu ya matokeo yetu si mazuri sana kwa msimu huu, tukasema vijana tuje tuwaweke huku, na hapa ni sehemu ambayo ni salama, lakini pia wako karibu sana na uwanja wa mazoezi, na tuna imani hata wenzetu waliokuja wamejitahidi sana kututafuta, lakini wameshindwa. Na sisi tuna imani kwamba mechi ya leo kwa kweli na ujio wako huu tutakamata ule mkia vilivyo kabisa, hawezi kutoka kwa sababu mnyama hawezi kuwa mjini. Ninayezungumza hapa anaitwa Sadi Mtambule, ni mchumi lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya timu hii ya Mbeya City.
Jamani, mimi kwa kweli sina maneno mengi. Kwanza najivuna kwa kipindi hiki kuwa katika timu hii ya ushindi. Askari hachagui msitu. Askari hachagui msitu. Wewe si mpiganaji? Wewe si kazi yako vita? Sasa unachagua askari, unachagua uwanja eti uanguke mahali pazuri. Ukipigwa risasi unaanguka popote, hata juu ya jiwe. Sasa hata kama ni jiwe leo liko hapo, kazi ni moja tu, kulipindua. Uongo? Tuna kazi moja tu. Tuna kazi moja tu. Mpira upasuke au mtu apasuke. Afe beki, afe kipa. Ndio leo. Lakini tunaye mpenzi wetu. Mbeya City ina wapenzi wa uhakika, na huyu ni do or die wa Waswahili wanaosema. Uongo kweli?
Kweli.
Na amekumbusha hapa mwenyekiti wetu wa bodi, mheshimiwa alituita bungeni tukaingia kule. Sasa jamani, hatutaki Januari, si mnajua tuna uchaguzi, na pengine Mungu saidia, usishangae akawa spika huyu, sio naibu spika. Jamani, hatutaki twende sasa kumsalimia sasa rasmi akiwa spika. Tumepiga jezi yetu safi tena siku hiyo, mheshimiwa, tunaomba tukija hata pilau tutengeneze kabisa. Jamani, tusimwangushe. Leo yuko uwanjani, kaja mwenyewe, kaacha huko shughuli zote zote zote. Na hii saa 4 na saa 5 kasoro hapa, yani wanamsubiri Nzovwe huko na kuna kikao kingine, lakini akasema mimi siwezi kwenda huko bila kuwaona wapiganaji wangu. Ndio maana yuko hapa. Mheshimiwa, karibu sana.
Naendeleaje? Kwa maneno niliyoyasikia hapa najipa moyo kwamba leo kwa kweli tutatoka mle ndani, maana mimi mwenyewe nitakuwepo. Mimi mwenyewe nitafanya nini? Nitakuwepo na nitakuwa naangalia mle ndani mnakimbiaje. Lakini naamini mambo mazuri kwa hali niliyowakuta hapa, naona mna morali na hilo ndio la msingi. Unajua ukienda mnyonge mnyonge basi unasukumwa tu hivi unaanguka, lakini ukienda ile unajiamini, na ndicho nilichokiona hapa. Nimefurahi kwa kweli kuwakuta mkiwa kwenye hali nzuri na mkiwa na ari ya kushinda. Na mimi nimekuja niwatakie heri mapema, maana tusikutane uwanjani ndo naanza nawatakia heri. Nawatakia heri hapa hapa. Lakini la msingi uzuri nimekuja na bosi hapa mwenye mafungu hapa, na mimi wakati nakuja naye huku nilikuwa namshawishi kwamba akifika hapa hata kama hatasema neno, lakini baadaye mkishashinda lazima aseme neno. Sasa utasemea hapa ama utasema baadaye?
Baadaye sio tumekubaliana.
Lazima wao wajue kwamba kuna jambo la kulitazamia. Kushinda ni jambo moja, lakini kupewa motisha ili mshinde ni jambo la pili. Kwa hiyo nyinyi hapa mmeahidi na captain amesema kwamba mtafanya nini leo? Mtashinda, si ndio? Sasa madam tumekuja hapa, Mkishinda lazima kuna jambo. Kwa hiyo mnavyojisukuma mle ndani mjue kuna jambo zuri linakuja baadaye, sawa? Lakini kwa hii asubuhi lazima mnywe chai nzuri, mambo yawe mazuri. Sasa hivi nitawapa milioni 1. Ili mnapoingia mle ndani muwe mmeshiba, maana sio mnaingia mle ndani mnatishwa na watu sijui wamekaa vipi. Nyie wenyewe mko vizuri au vipi? Alafu baadaye tutabanana na mkurugenzi kwa sababu wote tutakuwepo pale. Kwa hiyo nyie baadaye hakikisheni tunafurahi, basi na nyie mtafurahi. Nawatakia kila la heri. Tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye. Sawa?
Ushindi kama kawaida.
Uko na bosi hapa.
Yeye aje tuna furaha, avae jezi ya Mbeya City atumwangushe.